Kishirikina zimetajwa kukwamisha unyunyiziaji wa dawa za ukoko majumbani katika mapambano dhidi ya malaria. Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Ruziba mkoani Kagera wamekuwa wakigoma kufungua nyumba zao. Tupate taarifa zaidi na mwanaridhio Charles Mubea kutoka mkoani Kagera.
Katika wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, utekelezaji wa zoezi la unyunyiziaji wa dawa za ukoko majumbani umekuwa ukikumbwa na changamoto kadhaa ikiwemo imani potofu.
Tunasikia kutoka kwa watu tofauti tofauti kwamba dawa hii unapopuliziwa ndani kwamba kuna hatarisha kwamba kuna viroboto, vitu kama hivyo ambavyo vinatusumbua wakati tunalala, ili wakati tunalala unakuta vinakuwa vinatusumbua. Kwa hiyo unakuta kama kwa mfano mimi nilikuwa nimewagomea, walikuja kuniambia asubuhi kwamba nyumba yangu hii inataka kufanyikiwa majaribio, lakini niligoma, nikasema mimi kwa dawa hii naisikia hivi na hivi na hivi na hivi, lakini yule mhamasishaji alivyokuja akanieleza kwamba ni hiki na hiki na hiki, kwamba hii sio kweli, ni hivi. Kwa hiyo akanihamasisha, nikawa nimeelewa kwamba kumbe ni sawa tu.
Licha ya changamoto hizo, zoezi hilo linatajwa kuwa na mafanikio makubwa katika kipindi cha miaka 3 mfululizo.
Tulikuwa na uwepo wa malaria katika vipimo vya wajawazito na watoto wa shule kwa asilimia 22, lakini baada ya kupiga mfululizo sasa hivi tumefika kwenye 15. Kwa hiyo mlolongo wa matukio ni kwamba malaria katika wilaya yetu ya Biharamulo inazidi kupungua.
Mkuu wa wilaya ya Biharamulo Kemilembe Lota anasema nia ya serikali ni kuhakikisha ugonjwa wa malaria unatokomezwa.
Zoezi linafanyika kwa nia njema kabisa. Nia na madhumuni ya hii ni kutokomeza mbu. Kwa hiyo ni wasii, ni waombe na sisi ambao tumekubali na ambao tumeshafanywa hili zoezi tu mabalozi wazuri, kuelimisha na kuendelea kuambia wenzetu wote kwenye jamii tofauti kwamba wajitokeze, wakubali kupuliziwa dawa hizi kwenye nyumba zao, na ni swala zuri kabisa na la muhimu katika afya zetu za wana Biharamulo na Tanzania kwa ujumla wake.
Charles Mubea, TBC, Biharamulo, Kagera.